Sikizeni hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam akielezea hali ya kila kiongozi ambaye amepewa mamlaka na madaraka. Kila mas'ul juu ya dunia hii atakwenda kufufuliwa katika hali gani? Hapa ayu alikhwa tunayoyazungumza, nisikilize kwa makini. Hatuzungumzi hali ya kuwa watu washaingia peponi au motoni. Watu wanatafuta hisabu. Kabla hujapewa hisabu, siku ambayo kana miqdaruhu 50,000 sana, kipindi hicho katika heka heka, katika hiyo balaa, katika hiyo tabu, wewe utakuwa katika hali gani? Ndio haya ambayo tutayazungumza ayu alikhwan, kabla iqamati ad-dawa, kabla nashri ad-dawawin wa kabla iqamati al-mizan, kabla mizani haijatundikwa, kabla vitabu havijatolewa, kabla hisab haijasimamishwa na Allah Rabbuna tabaraka wa taala. Kullu mas'ul ayu alikhwa, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, ma min amiri ashara, hakuna yoyote ambaye atakuwa ni kiongozi wa watu 10. Hakuna yoyote ambaye atakayekuwa kiongozi mas'ul juu ya watu 10 peke yake. Hiyo ni minimum. Sasa je, wale viongozi wa watu 1000? Je, wale viongozi wa watu milioni 1? Je, viongozi wa watu milioni 10, 20, 50 na zaidi? Itakuwaje hali yao? Mtume anakuambia watu 10 peke yake. Wewe ukiwa ni amir, ma min amiri ashara, hakuna amiri yoyote juu ya watu 10, illa yu'ta bihi yawm alqiyamati, isipokuwa ataletwa siku ya kiyama akifufuliwa. Kaifa halu? Maghlulan, amepigwa pingu, amefungwa, amepigwa pingu. Maghlulan, amepigwa pingu. Hadha halu, hakadha yuhshar almas'ul yawm alqiyama. La yafukuhu min dhalika alghal, ile pingu haitafunguka, hakuna kitu kitakachoondoa ile pingu, illa aladl, isipokuwa ule uadilifu aliokuwa nao. Fa in kana adilan fi dunya, hadithi ya Mtume ishamalizika, mimi naelezea. In kana adilan fi dunya, kama alikuwa mwadilifu duniani, pingu zitafunguka. Sasa atakuwa ni mwanadamu wa kawaida, anatamba tamba na yeye ahangaika atafuta hisabu yake. Lakini in kana jairan, kama alikuwa ni kiongozi ambaye ni dhalim, kiongozi ambaye hakuwa awajali wale ambao yeye aliteuliwa kusimamia mamlaka yao na madaraka yao, na kuangalia hali zao, kuangalia tabu yao, kuangalia mahitaji yao, huyu amekula nini, huyu amelala vipi, na huyu ameamkaje. Hakadha yakunu halu almas'ul yawm alqiyama. Vyeo ambavyo sisi duniani leo tunaviendea mbio, tunatoa hali na mali, tunatoa wakati, tunatoa kila tulicho nacho ili kutafuta masulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uende ukafufuliwe yawm alqiyama maghlul, umepigwa pingu. Hakadha yuhshar. Hadha kalamu sadiq almasduq alladhi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha, fi hadith Sa'd ibn Ubada alladhi rawahu Ahmad fi al-Musnad. Sasa kishafunguliwa ile pingu, akiwa ni katika wale ambao ni viongozi, imam, kiongozi, hakim ambaye alikuwa ni mwadilifu. Mnajua pale katika ardhi al-mahshar, kama tulivyosoma hadithi sasa hivi, min hadithi alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amesema tudna ash-shamsu yawm al-qiyama min al-khalq, jua literemshwa chini, jua litashuka chini. Ile jua pale lilipo sasa hivi milioni na mamilioni ya maili kule lilipo, temperature ikifika 35, 40, 47, 50, watu hawawezi kutembea nje. Kila mmoja tafuta pahali ndani ajizibe, ajifunike na lile jua, kwa sababu miale yake inachoma. Sasa miale hiyo itakuwaje yawm al-qiyama, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema literemshwa liwe kadri mil. Sawirisha ayuha almuslim, sawirisha ewe ndugu Muislamu, utakuwa katika hali gani? Hiyo ni ardhi al-mahshar. Tusifanyie mchezo, tusifanyie mzaha, ni siku ambayo ni ngumu ayuha alikhwa. Sasa yule ambaye alikuwa ni kiongozi mwadilifu, Yakulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ni mashuhuri nyinyi mwaijua nyote takriban, ambayo ameipokea Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Huraira, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Wa kwanza al-Imam al-Adil. Hapo ndipo atakapokuwa huyu imam. Hiyo ni ardh al-mahshar. Watu wanahangaika chini ya jua. Imam ambaye ni adil, Allah subhanahu wa ta'ala kwanza malipo yake fi ardh al-mahshar atakuwa chini ya kivuli, sakafu yake ni arshur rahman. Allahu akbar.